Hii ni Baraka1 TV na tupo majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rajabu Akili Kabonga, the one and only Tom DJP. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mko mnasikiza matangazo yetu kutoka live kabisa kupitia Baraka1 TV. Big up sana kwa wote wote, pande zote za dunia, Australia, Canada, USA ambako mko mnatusikiliza, na big up sana kwa kijana wetu kuweza kuhitimu, kwa kuweza kugraduate akiwa ni Mubembe huyo kijana wa Kibembe. So hii ni jambo la heri sana, na ndugu wote ambao wako nje ya nchi wako wanasoma, someni kwa ajili ya kuja kusaidia DRC. Ni mtoto wa Seleman King Sele, the only one king from USA. Ndugu zangu, Constant Mutamba ameweza kukalia kitimoto ambacho watu wanajiuliza kwamba hivi kweli Constant Mutamba ataweza kutoka katika huu mtego ambao ameangukia. Wamoja wanasema kwamba ni mtego, wengine wanasema ni kweli ameweza kudetourner pesa, amekula pesa, na nitakuletea detournement ambazo zimefanyika ndani ya DRC katika utawala huyu huu wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Sio tu Constant Mutamba ndio wa kwanza kudetourner pesa, lakini katika utawala huu mabilioni ya pesa zimekwisha kuliwa, na watu ambao wako nakula hizi pesa wako serikalini. Wamoja wanaendelea kufanya kazi serikalini, wapo wakina Vital Kamerhe walipoteza franga za 100 jours, kuko ile ma retro commission ya ma 15 millions de dollars. Hii ilikuwa tule mwanzo mwanzo wakati wangali wanaingia kwenye utawala, na rais pekee akasema oh, ile ilikuwa ni kope ya Vital Kamerhe na partenaire, kwa hiyo ile ilikuwa ni kope yake, kwa hiyo sio detournement. Sasa ya Constant Mutamba inaleta wasiwasi, inafanya watu wa Kongomani waweze kujiuliza maswali mingi mingi na kutokuwa na imani na justice. Pia vijana wengi wameweza kuniandikia, watu wengi wanasema kwamba on touche Constant Mutamba, on touche la jeunesse. Sasa lakini na mimi pia kwa hili swala nitachangia, nitakuwa niko na langu la kuchangia hapa, maana wanasiasa wa Kongo waga si waamini sana sana, sio watu wa kuamini, ni watu mmoja wa ajabu ajabu sana. Ejide Kizenga Tembele Kizabe Ayeba, wakiwa kunasikiza Baraka1 TV, Kiza Salum, Hasani Ramadhan, Ankis Kandeke, hatujaonana lakini tutakuja kuonana bwana. Pia Asimwe Bagu Masabuli kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Mohamed Papiro Rajabu kutoka Afrika Kusini, wote hao wakiwa kunasikiliza Baraka1 TV. Mutamba ni kesi ambayo iko na mambo makubwa kati yake. Mahakama Cour de Cassation, mahakama ya jijini Kinshasa ambayo ni mahakama ya awali, hii ndio inahusikanaga na masuala ya kuwajaji, ya kuwafuatilia watu mbalimbali katika masuala ya rushwa, rushwa hivi. So inakuwa iko ni jambo la kawaida sana detournement hivi, kula pesa za umma bila kuwa na huruma na wananchi. Imeweza kuiandikia bunge la taifa na kutaka bunge la taifa liweze kuingilia kati na kuweza kuruhusu kumuondolea kinga bwana Constant Mutamba ili aweze kushughulikiwa na mahakama hiyo. Mahakama hiyo imeweza kuandika barua na barua hiyo ilisomwa ndani ya bunge la taifa na spika wa bunge ambaye ni Vital Kamerhe. Kabla kwanza ya kufuatilia details ambazo ziko ndani ya barua hiyo, huyu hapa Vital Kamerhe akianza kuintroduce kesi yenyewe mbele ya wabunge na kuwataka watulie ili aweze kusikiza jina ya mtu ambaye atatajwa. Kisha Utasikia reaction ya wabunge gisi waliweza kureagir. Kwa nini wabunge waliona kushangilia ili swala? Je, Constant Mutamba alikuwa anawakera sana? Alikuwa anawabana sana? Hebu tusikilize hii.
Pour que vous soyez informés, je viens d'être saisi par le procureur général près la Cour de cassation. Vous faites du bruit, peut-être ça vous concerne. Au lieu d'écouter attentivement, on n'a pas encore cité le nom de la personne. Chacun de vous peut être concerné. Moi, je connais déjà le nom, mais vous, vous ne connaissez pas. Alors, je viens d'être saisi par le procureur général près la Cour de cassation aux fins d'obtenir l'autorisation d'instruction contre les sieurs Constant Mutamba Tungunga, actuellement ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux. Et donc, honorable député, chers collègues, honorable député et chers collègues,
Unaona, ukisikiza hii direct utagundua kwamba kuna wabunge ambao walikuwa wanakereka sana na Constant Mutamba. Ndio unakuja kukumbuka lile swala la Nicolas Kazadi. Sito lifumbia macho. Kazadi alisema kwamba wakati kiongozi wa wizara fulani unasimama juu ya kutetea taifa, unazungumzia mafia ambayo iko inafanyika ndani ya taifa, kuna wanabunge, kuna wanasiasa wengine, kuna mawaziri wa deji fulani, wale wanachukia gisi huko unapambania taifa na wanaanza kuandaa mipango ya kukuangusha. Sawa? Hii ni kauli ya Nicolas Kazadi yenye alisemaga wakati kuna ujio. Na ndio hii pia tunakuja kuona kitendo tu cha Kamerhe kutaja kwamba ndugu yetu Constant Mutamba ameweza kuandikiwa barua, tumeandikiwa barua kutoka kwa Cour de Cassation na inataka Constant Mutamba aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili aweze kusikilizwa kwa kesi za détournement. Ukaona gisi watu wakashangilia kupiga mikono, ikiwa na maana kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanafurahia kesi hii kumwangukia Constant Mutamba. So na baada ya hapo sasa kesi yenyewe, barua yenyewe ikasomwa na mwakilishi wa bunge kupitia mahakama hiyo ya Cassation ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mambo yalikuwa kama yafuatavyo.
Honorable Président, honorable membre du bureau, conformément aux articles 153, alinéa 3, point 2 de la Constitution de la République démocratique du Congo, telle que modifiée par la loi numéro 11/002 du 20 janvier 2011 et 81 alinéa 1er et 2, 84 de la loi organique numéro 13/010 du 19 février 2013, relative à la procédure devant la Cour de cassation, le procureur général près cette Cour a l'honneur de vous adresser le présent réquisitoire aux fins d'obtenir l'autorisation de l'instruction à charge de Sieur Constant Mutamba Tungunga, ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux. 1. Exposé de faits. Il ressort des éléments en notre possession qu'en date du 14 avril 2025, un contrat de gré à gré relatif à la construction d'un immeuble carcéral à Kisangani, dans la province de la Tshopo, rez-de-chaussée plus 2 étages, a été signé entre le ministère de la Justice et garde de Sceaux, représenté par le ministre d'État, ministre de la Justice et garde de Sceaux, M. Constant Mutamba Tungunga, et la société Zion Construction SARL, représentée par Madame Ange-Marie Aurore Mahoro, gérant. Financé par le ministère de la Justice et garde de Sceaux, ces contrats étaient conclus au prix de 29 millions de dollars américains, sans TVA et les autres taxes, payables en 4 tranches de 23 200 millions de dollars US, donc 23 200 000 dollars américains, soit 80% du montant.
On fait la prison.
2 900 000, soit 10% du montant, puis 1 450 000, soit 5% du montant, au compte numéro 001 1 1 500 6 66 200 122 92 62 233 BCDC, ouvert en les livres de la banque Equity BCDC sous l'intitulé Zion Construction SARL. En date du 15 avril 2025, la société Zion Construction a ouvert le compte numéro 2501-011 45 17 5 5001-47 en dollars en les livres de la Rawbank sous l'intitulé Zion Construction SARL. Un jour après l'ouverture de ses comptes, soit le 16 avril 2025, un virement de l'ordre de 19 900 000 dollars américains y a été effectué sur ordre du ministre d'État, ministre de la Justice et garde de Sceaux préqualifié au titre de lancement de travaux de construction du établissement pénitentiaire. Ces fonds provenaient du compte numéro 051 01-010 248 45.
Les autres l'opposé. Est-ce que vous pouvez vraiment vous calmer pour que nous suivions? Non, non, c'est pas possible. Sinon, je vais demander au rapporteur d'arrêter la lecture. Maintenant, je requiers votre silence. Merci. Poursuivez.
Ces fonds, cette somme de 19 900 000 dollars payée sur le compte de la société Zion Construction SARL constituait le premier acompte du montant.
Hivyo ndivyo gisi mambo yalivyokuwa. Sasa ukiachana na hilo swala, hili hapa, hii hapa sasa nakuletea takwimu sahihi ya mambo ambayo yamefanyika katika utawala huu wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beton, jinsi vijana wake, wafanyakazi wake wameweza kupoteza mabilioni ya pesa za kudetourner. So tutaanza, nitakusomea hili swala ili uweze kujua kwamba kumbe tuko na fair na nini. Hii hapa ni dossier ya détournement ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sawa? Hapa nakuletea kesi ya kula rushwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kula rushwa na kuiba pesa za umma. Tunaanza na ya kwanza. Retro commission ya 15 millions de dollars. Hii ilifanyika na nani? Na Vital Kamerhe. Mwanzo mwanzo kabisa wangali wanaanza tu kuingia madarakani. Huko pesa ilipoteaga ya 15 millions. Rais akasema hii pesa haiko détournement, ilikuwa ni retro commission. Kuna projet ya 100 jours. Hii ya 100 jours ilikuwa ya initiative ya chef de l'État, akakabidhi directeur yake ambaye Vital Kamerhe.
Lakini mpaka sasa hivi ile projet ya 100 jours ilikufa na hakuna franga zenyewe zilionekana. Ilikuwa ni 600 millions de dollars. Tatu, maison préfabriquée. Hii nayo ilikuwa mle mle ndani ya ile projet ya 100 jours ambayo Kamerhe ndio alikuwa anaisimamia. Walipoteza 57 millions de dollars. Ine, kuna organisation de Jeux de la Francophonie, ile michezo ya nchi za jumuiya za Kifaransa ambako kulipotea 324 millions de dollars. Kuna projet ya Tshilejelu. Hii ilikuwa ni projet ya maendeleo ya Kasai Oriental, Kasai Central. 102 millions de dollars ambazo zilipotea. Piga hesabu hii ba détournement. Uko piga hesabu afu utaniambia ni milioni ngapi ambazo zimepotea. Wakati wa COVID kuna 300 millions ya COVID ilipotea. Tulikuwa na system ya rame ile ya kila karte simu kwa nalipia pesa ukitia tu unité zako ni banakata. Balikulaga 600 à 900 millions de dollars. Rame hiyo. Franga hizi zikapotea. Huyu bwana wa rame ni beau-frère yake ya Felix Kibasa Maliba. Kibasa nafikiri. Yeah. Sawa? Beau-frère yake, shemeji yake akupelekwa mahakamani. Kamerhe alienda akafungwa yeye peke na ni rais akamfungulisha. Tunaendelea. Kuna projet ya touristique de construction de pyramides dans la ville de Mbujimayi. Ilikula 14 millions de dollars. Sawa? Na pesa ziliingia mu compte ya FPI, Fonds de promotion industrielle, lakini zikapotea. Saba, kuna dossier ya Gécamines ilikula 10 millions. 8, Kinshasa zero trou ya kutengeneza mabarabara Kinshasa, kusafisha mji wa Kinshasa bila kuwa na shida yoyote ya mabarabara za mitaa, barabara za taifa. Kinshasa 32 millions de dollars zilipotea, hakuna suite. 9, kutengeneza barabara ya Kalamba Mbujimayi 25 millions de dollars zilipotea sans suite. 10, projet ya forage na lampadaire hii ya Nicolas Kazadi na Rubota 300 millions de dollars zilipotea sans suite. Projet ya lampadaire ndio hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya forage pamoja na lampadaire 13 millions de dollars zilipotea. Kuna dossier ya entreprise ya Cominière 70 millions de dollars zilipotea sans suite. Kuna dossier ya fonctionnement ya Sena 3 millions de dollars zilipotea. Kuna dossier ya kununua bisi 14 pamoja na minibus 12 za Assemblée Nationale zilipotea sans suite. Zilikuwa na valeur ya 90.2 millions de dollars zilipotea. Kuna 15 dossier ya dotation ya RDC ya kununua satellite yao. Tuache kutegemea satellite ya Rwanda, tununue ya kwetu. Mais hizi franga ziliingia zikapotea. Kuna zilikuwa ni 100 millions de dollars. 16, kuna dossier ya impôt ya entreprise ya Kamoa 200 millions zilipotea sans suite. Kuna dossier ya projet ya mine Kamfundwa iko 90 millions zilipotea. Dossier impression ya bulletin ya watoto wa shule ya EPST 32 millions zilipotea. 19, assistance ya victime ya bagere ya Est 70 millions zilipotea. 20, dossier ya construction ya maison de sinistrés ya Mataba ilipotea. 21, dossier projet construction ya prison ya Kisangani ndio hii sasa yenye inamkamata bwana Constant Mutamba 39 millions de dollars wanasema kwamba zilipotea. Donc hii ndo madossier zenye tuko nazo mu RDC za détournement. Sasa ukipiga hesabu ya ma détournement hapa utakuta ni mabilioni ya franga zenye zingefanya kazi, lakini zote ziko zinapotea. Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna chochote. Wananchi wanazidi kuteseka na kukosa manufaa kutoka kwa serikali. So hayo ndio ambayo nafikiri kwa sasa hivi kwanza nilikuwa niko nayo. Na mengine ni saa 12 ambako utajiunga na B1 TV kwa ajili ya mtazamo mbalimbali ya wananchi, na kama unavyojua the one and only town DJP Na hii ndiyo B1 TV. So big up sana kwa wote ambao mko mna watch, na big up sana kwa Dieudonné Butoto pamoja na Mashaka Ayamba, pia Emmanuel Mang'ombe na Elisha kutoka Nairobi, Kenya.